Hili la binti ni Stella nisipokosea jina, ambaye amejinyonga akiwa mahabusu, linaendelea kufanyiwa uchunguzi. Niliandikiwa na wazazi wa binti huyo wakiomba uchunguzi wa kina ufanyike kwa sababu kuna mambo wanasema kwamba hawaridhiki kwamba yule mtoto amejinyonga. Jalada la uchunguzi limeshafunguliwa na linapelelezwa na ofisi ya ZCO au mkuu wa upelelezi wa makosa ya jinai kanda, na kwa sababu linaendelea na kuchunguzwa, hatuna sababu ya kulisemea kwenye vyombo. Uchunguzi ukikamilika, basi tutatokea na kuelezea nini kilitokea kwa binti huyu ambaye alikuwa na wenzake wawili, walipopata dhamana akabaki peke yake na akapata fursa ya kujitundika sawa kwa kutumia madela aliyokuwa amevaa. Ni hayo katika hilo. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam limeimarisha ulinzi kuelekea sikukuu ya Christmas, Boxing, lakini kuelekea mwaka mpya. Jeshi la Polisi Kanda likishirikiana na wadau mbalimbali zikiwepo kamati za ulinzi na usalama kuanzia mkoa, lakini zile tano za wilaya ambazo zinaunda manispaa hizo tano za jiji hili la Dar es Salaam, tunaendelea kushirikiana pamoja na wadau wengine wa amani wakiwepo waheshimiwa wenyeviti wa serikali za mitaa, watendaji wa mitaa na kata, lakini pia tunashirikiana na waheshimiwa madiwani kuhakikisha kwamba mwisho wa mwaka unaendelea kuwa salama. Tumejipanga vizuri kuhakikisha kwamba sikukuu hii ambayo itakuwa na misa za mkesha zinafanyika katika hali ya utulivu na amani kuu. Na katika hili Jeshi la Polisi kupitia kamati mbalimbali za ulinzi wa makanisa yale ambayo yatakuwa na ibada za mkesha, tutashirikiana nazo katika mkesha huo kuhakikisha kwamba watu wanaabudu, wanakwenda kuabudu, lakini wakimaliza ibada zao waweze kusafiri na kurudi salama majumbani. Aidha, tunachukua fursa hii pia kuwakumbusha madereva watakaokuwa wanaendesha vyombo hivi wakati wa sikukuu wajiepushe kutumia vileo au pombe ambazo mara nyingi zimekuwa ni chanzo cha kusababisha ajali. Amekwenda mzima anaendesha, lakini kutoka huko basi ameshaharibu akili yake, anashindwa kumiliki chombo chake, na mwisho ni kuingia kwenye ajali ambayo inasababisha vifo, ulemavu na kuzalisha wategemezi. Naomba kila mmoja azingatie haya. Lakini kwa wazazi walezi, naomba katika kipindi hiki chote cha sikukuu hizi zilizopo mbele yetu, kila mmoja akae na familia yake, lakini wawalee watoto wao, waangalie watoto wao, wasiache watoto wakazagaa ovyo kwenye fukwe. Tumekuwa na matukio ambayo yametokea siku za nyuma, watoto wako na wazazi, lakini wazazi wanazembea kwenye fukwe, mtoto anatumbukia, mwisho anakufa maji kwa kuzama. Lakini pia watoto wengine wanapoachwa kuzagaa ovyo kwenye barabara hizi, mara nyingi imekuwa ni chanzo cha majuto, ni mjukuu. Watoto wanapata ajali, badala ya furaha yanageuka ni majonzi na masikitiko kwenye familia husika. Tuwaombe kila mmoja atimize wajibu wake. Tuliangaliwa sisi na ndio maana tumefikia hapa tulipo. Ni wajibu wetu sasa kuhakikisha kwamba tunawalea watoto, tunawaacha katika mazingira rafiki na salama. Kama unaamua kutoka na familia, toka nayo, lakini hakikisha kwamba una uangalizi wa karibu. Lakini kama mnawacha nyumbani pia waacheni katika uangalizi ili kuhakikisha kwamba mnaporudi basi mwakute watoto wako salama. Na katika hili naendelea kusema, Dar es Salaam Polisi Kanda Maalum hatujapokea ombi lolote la kuendesha disco toto. Hatutegemei tukute watoto wamekusanywa kwenye kumbi yoyote. Tutaendelea na doria zetu za miguu, lakini tunazo pikipiki, tutakuwa na magari, tutakuwa na mbwa na farasi, na kote huko tutakapopita tunataka tukute watu wakiendelea kusherekea kwa kufuata sheria. Kila mmoja atii sheria, ili kwa kutii sheria basi tusiwe na misuguano isiyo ya lazima. Ukivunja sheria maana yake umetualika sisi kuleta Nguvu kidogo ya kuhakikisha kwamba tunakumiliki wewe na kukuweka chini ya ulinzi. Kwa hiyo tujiepushe na yale ambayo yanaweza kutuletea mfarakano usio wa lazima.